Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri tunakutana katika kile kinaitwa ya kwamba Winner Media. Taarifa zote kubwa zaidi unakuwa unazipata hapa ndani ya chaneli yako pendwa kabisa. Asante kwa kuweza kutuchagua kuweza kukuhabarisha kila siku saa 24 kwa taarifa za kimichezo zinazojiri ndani na nje ya Tanzania. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa, kama bado hujaweza kufanya ni kubonyeza hapo chini neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea siku zote zinazokuja utakuwa ukiweza kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo. Fanya hivyo kwa kuweza kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia ukaacha maoni yako ni muhimu kabisa hapo katika upande wa comment, ukituandikia unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Weka maoni yako kwenye upande wa comment, usisahau kufanya hivyo. Bana, mimi nimekusogezea story moja kubwa kabisa. Unafahamu ya kwamba klabu ya Young Africans baada ya kuweza kumaliza mchezo wake wa ligi ya mabingwa barani Afrika katika hatua inayoitwa hatua ile ya awali, sasa wanakwenda hatua ya kwanza mara baada ya kuweza kufanikisha kuweza kufuzu kwenye hatua hiyo inayofuata, ambapo klabu ya Young Africans inakwenda kwenye ili inakwenda kukutana sasa na nani hapa anazungumzia wanakwenda kukutana sasa na nani? Hapa anazungumzia kwenye hatua inayofuata, ambapo wakivuka hatua hiyo sasa wanakwenda kukutana kwenye hatua ya group stage. Yaani wakifanikiwa kuingia hapa kwenye hatua hii, basi bila shaka wanakwenda kwenye group stage. Sasa wanakwenda kukutana na nani? Hiyo ndio jambo muhimu kabisa ambalo ungepaswa kuweza kufanya. Sasa pia kuna taarifa ambayo imeweza kuingia hapa kuhusiana na hatma ya Bugatti ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Pengine kabla tujafika kwenye taarifa ambayo nimepanga kukusogezea, kuna taarifa ambayo imeweza kuingia kuhusiana na Haji Manara. Unafahamu ya kwamba Haji Manara hapa katikati kumekuwepo na sintofahamu kidogo, umeweza kushuhudia mara baada ya kauli ya rais wa klabu ya Young Africans juu ya Haji Manara kwamba hatima yake ndani ya kikosi hicho, baada ya kuthibitisha kwamba afisa habari wa klabu ya Young Africans si mwingine bali ni Ali Shaban Kamwe, huku Haji Manara akiweza kusema ya kwamba Haji Manara yeye ni mwanachama tu wa klabu ya Yanga mara baada ya kuweza kufungiwa na kufunguliwa, kibarua chake kiweza kuchukuliwa na Ali Kamwe. Sasa majukumu wakasema kwamba watampangia majukumu mapya, ila Manara akatoka hadharani akaweza kusema ya kwamba yeye yupo tayari kuweza kupangiwa majukumu yoyote pale ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans, ikiwemo hata kama ni kufagia, yeye yuko tayari. Sasa exclusive, uongozi wa klabu ya Yanga rasmi umembadilishia majukumu aliyekuwa msemaji wa Yanga Haji Sunday Manara na kuwa mtendaji mkuu wa kitengo cha hamasa ndani ya Yanga, yani fans engagement. Sasa Haji anaenda kuongeza nguvu ili kusaidia mabadiliko ndani ya klabu ya Yanga kwenye zoezi la usajili wa wanachama na mashabiki wa klabu ya Young Africans. Kwa hiyo Haji Manara sasa hivi tayari ni mwajiliwa tena wa klabu ya Young Africans, kwa maana mara ya kwanza walisema ya kwamba hapa nazungumzia wamesema ya kwamba pengine tuweze kushuhudia hilo likienda kutokea. Unaona bana. Unaambiwa admini wa CAF ameweza kukiwasha huko. Ni kuhusiana na kuweza kuiposti kweli kweli klabu ya Young Africans. Coach Gamondi Livezi, Young Africans ambition to Total Energy CAF Champions League. Kuna sababu zaidi ya 1000 ya wananchi kuandaa uzinduzi wa ligi ya mabingwa Afrika hapa Tanzania. Bana, kumbe hii issue ya klabu ya Yanga kuwa kufanya uzinduzi wa ligi ya mabingwa barani Afrika, watu walikuwa nafikiri labda pengine ni mbwembwe za klabu ya Yanga, kumbe issue ni kubwa kabisa, ambapo Shirikisho la soka barani Afrika CAF limeweza kuwaposti klabu ya Young Africans katika ukurasa, katika page yao. Hapa nazungumzia website ambapo ni cafonline.com, ambapo wameweza leo hii kuweza kuachia taarifa hiyo. Lakini taarifa nyingine nasema kwamba Hans Rafael huyu anasema kwamba nimesoma vizuri andiko la Mwigulu Nchemba akiwaomba Yanga watumie busara na kumwacha Kagoma acheze Simba. Fei alipotakiwa kwenda Azam ilibidi aingilie kati. Sasa najiuliza tutaendelea kutumia busara mpaka lini? Unaona bana, hii yameweza kutokea yote haya kuhusiana na issue ambayo inazungumzwa kwamba pengine kuhusiana na kile kinachoendelea kuhusiana na Yusuf Kagoma, ambapo issue hiyo pengine bado inaonekana ina mvutano ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans, lakini tuliambiwa kwamba mambo yamekwisha malizika kabisa. Pengine tuweze kushuhudia hiyo. Lakini kwa upande mwingine klabu ya Simba itakutana na klabu ya anaitwa Al Ahli Tripoli kwenye hatua inayofuata ya CAF Confederation Cup 2024-25, ambapo Al Ahli imeweza kumfunga 3-1 Uhamiaji, kwamba aggregate ilikuwa ni 5-1. Hawa jamaa ndo wanakwenda kukutana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo uko sasa kwenye hatua ile ya hapa nazungumzia hatua ile ya kwanza kabisa. Lakini ni kweli Kagoma alisaini Yanga, ni waombe Yanga wamsamee acheze Simba, anaandika Mwigulu Nchemba. Nafahamu undani wa swala Yusuf Kagoma. Ni kweli Kagoma alisaini mkataba Yanga na baadaye akasaini Simba. Najua kutokwenda kwake Yanga na badala yake kusaini Simba hata sio masuala ya fedha, tunatumia muda sana tukikataa kuchimba haya. Kagoma ni mtoto wetu, Yanga ni klabu kubwa sana na ina mambo muhimu ya kuyaweka nguvu kuyafanikisha kuliko kuweka nguvu Kagoma asicheze, licha ya ukweli kwamba alistahili acheze Yanga. Nimewaomba viongozi wa Yanga wamsamee yote, waondoe shauli dhidi ya Kagoma, wamwache awe huru akaitumikie Simba kwa maslahi mapana ya mpira wa Tanzania na kwa faida ya mchezaji mwenyewe. My game is a fair play. Unaona bana, kwa pengine kumbe hii issue ni kubwa mno, na ukiweza kushuhudia Mwigulu Nchemba akiweza kuandika hivyo kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea. Sasa klabu ya Young Africans inakwenda kukutana na si wengine bali ni hawa CBE, ambapo mpaka sasa tunaingia mitamboni CBE wanaongoza aggregate ya 3-1 katika mchezo huu ambapo wana nafasi kubwa ya kuweza kukutana na Yanga. CBE hawa ni timu kutoka Ethiopia ambapo jina kamili kabisa inaitwa Commercial Bank of Ethiopia Sports Association, ambapo ilianzishwa mwaka 1952 huko Addis Ababa, ambapo wanatumia uwanja wa Addis Ababa Stadium Ethiopia, ambapo wanacheza ligi ya Ethiopia, unaona bana, ambayo ina timu 16 katika ligi yao, ambapo katika msimu wa 2023-24 Ethiopia Premier League wameweza kumaliza katika nafasi ya kwanza kati ya timu 16 ambazo zinapatikana katika hicho kinachoitwa ligi ya Ethiopia. Kuhusiana na jezi ambazo wanazovaa nyumbani, wanapokuwa nyumbani huwa wanavaa jezi nyekundu. Kwa upande wa jezi ya juu wanavaa nyekundu na blue, ambapo inakuwa na mchanganyiko, huku bukta zao zikiwa ni za nyeusi, ambapo soksi zinakuwa rangi ya blue, ambapo ukiweza kushuhudia. Lakini kwa upande wa ugenini huwa wanavaa rangi ya blue, ambapo inakuwa na michilizi ya rangi ya njano, huku bukta zao zinakuwa za rangi ya njano, lakini socks zinakuwa ni nyeusi. Lakini ukifuatilia performance yao katika mashindano ya CAF Champions League, unaambiwa katika wameingia mara mbili, ambapo wamefika katika hatua hiyo, ambapo 2005 waliishia katika hatua ile ya first round, ambapo ni hatua ambayo sasa hii ambao waliopo sasa hivi sasa ambao wanakwenda kukutana na Yanga. Lakini mwaka 2010 wakaishia tena first round, ambapo hawajawahi kufika robo finali kama kwa upande wa klabu ya Young Africans ama vipi, ambapo wameweza kushuhudia wenyewe wameweza kuishia katika hatua hizo, hawajaweza kuvuka ama kufikia.
Level ya klabu ya Young Africans ambapo kwa kipindi cha hivi karibuni wameweza kufika hatua ya fainali ligi ya mabingwa, ligi ya kombe la shirikisho, wameweza kufika pia wanazungumzia robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo hawa ndio wapinzani wa klabu ya Young Africans ambao wanakwenda kukutana, japokuwa rekodi zinaonyesha kwamba Yanga hajawahi kuchomoka kwenye nchi ya Ethiopia pindi ambapo amekutana na timu za Ethiopia hajawahi kuchomoka, mara nyingi zote huwa anafungwa. Kwa hiyo watu wanatarajia kwamba itakuwa ni mchezo mzuri kweli kweli. Yanga atakuwa amepata kipimo sahihi.